Salimiani. Kwa wale hawanijui, mimi naitwa Stephen Ooko. Na 2027 mimi ni mzee, 2027 nimejitolea nitasimama kama rais wa Jamhuri wa Kenya. Sababu ninasimama ni ya kwamba nime crack code ya matatizo ya Kenya. Kila shida dunia hii inakuwaga na tatizo na jawabu lake. Ni kama tukimwaga kufuli 1000 hapa na funguo 1000, kila kufuli itakuwa na kifunguo yake. Sasa ajenda yangu ni ine peke yake. Namba 1 ni mimi nitakuwa na create 5 million jobs per year. Second
Members, nyamaza tu na tuelezee mahali zitatoka. Endelea, endelea. Endelea, endelea, endelea.
agenda yangu ya pili, matibabu, free comprehensive medical care. Not the word comprehensive. Medical care. Hakuna SHI, hakuna SHA, hakuna NHF. You walk in, unatibiwa, kama ni operation, kama ni miaka ngapi, unatoka bure. Agenda number 3. Agenda number 3. Free education up to university. Kuanzia primary mpaka chuo kikuu. Agenda ya mwisho ni hii. Ninataka nilipe deni ya Kenya kwa miaka 5, Kenya isiwe na deni ya mtu. Deni ya Kenya nina mpango ya kuilipa miaka 5, Kenya isiwe na deni. Ya mwisho, ninataka Kenya iwe nchi ambayo imeendelea kiviwanda. Mimi mnaniona kuanzia socks, viatu, longi, underwear, vest, shati ni ya kutoka nje. Hizo tutakuwa nchi ya viwanda. Lakini juu mmelalamika sana kuhusu 5 million jobs, siwacha nieleze tu hiyo kwa kidogo nimalizie, maana hiyo ndio naona mumetatanika sana. Number 1, saa za kazi hapa Kenya zitapunguzwa kuanzia saa 8 mpaka, yani tutakuwa na shift ya kwanza, watu wanaingia kazi saa 1 wanatoka saa 7, wengine wanaingia saa 7 wanatoka saa 1. Kwa hivyo tutakuwa na shift mbili. Hiyo peke yake within the first year itakuwa tume create 1.5 million jobs. Lakini hiyo niache kwanza, maana hiyo ni technical. Wacha niingie vile tutaanza. Nimekuja na program inaitwa Reverse Economical Engineering. Maana yake hatutatumia ile economy yenye tumetumia miaka mingi, because hiyo tukitumia hata kesho rais mwingine akikuja vijana wataandamana. Maana hiyo haiwezi kuleta ajira. For example, tunajenga Konza City at a cost of 1.2 trillion na bado hatujafika hata 10%, na itaajiri watu 200,000 to 250. Ina maana yake we are going to use 4.8 million to create one job. That is not economical sense in a country like this. Sasa mimi nimekuja na mpango hii, mnataka kuisikiliza haraka sana nimalizie. Kidogo tu, nimebakiza dakika ngapi? Haya, sikiliza. Ninaenda haraka haraka, sawa? 1 million, 1 million jobs, eh? Nitachukua vijana milioni ngapi? Kenya mzima nitawajengea, wachimbia kile naitwa fish ponds, the whole country. Na samaki hiyo tutaweka samaki elfu ngapi?
Angalia huku mzee.
Samaki 5,000.
Kenya mzima. Tukijenga hiyo, baada ya miezi 6 au miezi 9, huyo kijana samaki moja tutamnunulia a minimum of 100. Hiyo ni pesa ngapi? A half a million yenye tumeweka kwa mfuko. Hiyo ni 1 million jobs. Haya, sikiliza. Sikiliza sasa. Jamani, I'm rushing with time, eh? Unless mniseme because mimi ni mgeni mniongezee. Hiyo ni creating how many jobs? 1 million. Sawa? Hiyo samaki 5 billion tukichuna itatuletea 1.2 kilos of fillet. Tukiuza Ulaya at a minimum net profit of 2,000 tutapata within 1 year 2.5 trillion Kenya shillings in foreign exchange minimum. Hapo sijaweka wenye watafanya kazi wakiprocess. Second job, second million. Mnasikia? Nitachukua vijana milioni ngapi? Milioni 1. Sasa ziwe milioni ngapi? Nitawapatia mzinga wa nyuki. Mzinga ngapi? 20. Mnanisikiliza? 20 beehives kwa kijana moja, vijana milioni ngapi? Akishaweka pale nyuki inamletea asali, hakuna kazi ingine anafanya. Mzinga moja ya modern inaleta kilo 60. Kwa hivyo kijana akiwa na 20 atakuwa na 1200 kilos. Na beehive ile ya kweli inakuwaga wa 1200, hii ya molasses ndio 800. Tutamnunulia kwa shilingi 500 sisi. Kwa hivyo kijana ataweka mfukoni 600,000. Hakuna mtu atauza na dawa ya mende na socks mitumba. Huyo ni vijana milioni ngapi? Niende milioni ya 3 au niache hapo? Haya. Milioni ya ngapi sasa? Milioni ngapi? Hiyo asali tukiuza itatuletea a minimum of 1.2 trillion Kenya shillings in foreign exchange. So the value of our currency itazidi hata dola. Wacha niachie hapo sasa. Ya tatu, sikiliza. Nitachukua vijana. It's what I call, no, have time. Wanasema hata mgeni akikuja jamani. Ya tatu. Ya tatu. Haya, 3 million sasa. Nitachukua vijana milioni ngapi? Kenya mzima tutawafanyia drip irrigation of 50 by 100 up to quarter acre. Kenya mzima. Atalima nyanya, kitunguu, mboga, lakini tutaregulate. Watu wa Murang'a mlime hii, watu wa Siaya mlime hii, watu ya huko mlime hii, so that hakuna kwamba ati soko imefanya nini. After 3 months huyo kijana anaweka 30 to 100,000 in the pocket. Hiyo ni milioni ngapi? Haya, niende milioni ya 4. Mnataka milioni ya 4? Oh. Public demand. 2 minutes. Hata kama nimaliza mimi namaliza.
Haya, endelea, endelea, endelea. Swali. Anauliza swali. Uliza. Simama hapo uulize.
Nataka nimuulize hivi. Bwana mheshimiwa.
Uliza hapa kwa mic.
Nimemuuliza Bwana mheshimiwa, hii mambo yote ametupatia. Nimemwona akiwa amesimama president mara tatu na hajaifika kwa ndebe. Tutamwamini aje yeye na Kasongo?
Haya, wacha ni haya. Wote, si ndio? Mimi naitwa Stephen Ooko, niko na public life.
Sisi nyamaze tusikie jibu. Nyamazeni tusikie jibu.
Haya, mimi naitwa Stephen Ooko, niko na public life yenye watu wanajua, niko na private life na niko na secret life. So ile inanifanyanga nisiingie kwa debe ni private life ambao nikikwambia ile vitu napitiaga anaweza elewa, lakini sita make public. Thank you. Haya, wacha niingie ya tatu au wacha nimalize. Wacha niwaambie wale education kwanza because nitakuja kupata hiyo ya nne ya tano. Mtoto akizaliwa Kenya hii chini ya utawala wangu, akitoka siku anatoka mama anapewa 5,000. Aenda kunywe supu. Haya, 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 haya. Haya, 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 haya. Namalizia hiyo. Akifika 1 year, akicelebrate 1 year, akicelebrate 1 year, tunachukua 100,000 tunamwekea kwa account ya education. Ikifika form 1, lakini hatupei mama yake, tunaweka kwa trust. Akifika form 1 which is 14 years, hiyo pesa ndio inamlipia secondary to university. Tutakuja siku ingine. Thank you for your time.